Habari na karibu tena kwenye chaneli yetu ya afya. Leo tunaangalia mada jinsi ya kupunguza hatari ya kuchanika msamba wakati wa kujifungua. Kuchanika msamba, yani perineal tear, hutokea wakati misuli na ngozi iliyo kati ya uke na njia ya haja kubwa, yani perineum, inapanuka sana au kupasuka wakati wa kujifungua. Ingawa hali hii ni ya kawaida, kuna njia nyingi za kupunguza hatari yake wakati wa ujauzito na wakati wa kujifungua. Utakuwa nami Daktari Lenny Komba. Kama bado hujajiunga nasi, tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza alama subscribe kisha kengele ya pembeni yake. Njia ya kwanza, fanya mazoezi ya pelvic floor, yani Kegel exercise. Mazoezi haya huimarisha misuli ya nyonga na kusaidia iweze kupanuka kwa urahisi wakati wa kujifungua. Fanya mara 3 mpaka mara 4 kwa siku, kila mara ukikaza misuli kana kwamba unazuia mkojo kwa sekunde 5 mpaka 10, kisha toa. Njia ya pili, masaji ya msamba kabla ya kujifungua. Anza wiki ya 34 ya ujauzito. Tumia mafuta yasiyo na harufu kali kama mafuta ya nazi au almonds. Paka mafuta kisha tumia vidole vyako kupanua taratibu sehemu ya msamba kwa umbo la herufi U kwa dakika 5 mpaka 10 kila siku. Husaidia kuongeza unyumbufu wa ngozi na misuli. Njia ya tatu, hapa tunaangalia uzito wa mtoto. Kupata uzito kupita kiasi wakati wa ujauzito huongeza hatari ya mtoto mkubwa, yani macrosomia, jambo linaloongeza presha kwenye msamba na huweza kupelekea kuchanika msamba. Cha kufanya, fuata lishe bora na ufuatiliaji wa uzito kwa daktari au mkunga. Hakikisha pia haukosi kila hudhurio la kliniki. Njia ya nne, lishe bora yenye virutubisho vya ngozi na misuli. Kula vyakula vyenye protini kama vitamini C, E na zinki ili kuimarisha ngozi na misuli. Mfano wa vyakula ni maharage, samaki, karanga, mboga za kijani, bamia, matunda yenye vitamini C kama machungwa, nanasi na papai. Njia ya tano, kufanya mazoezi mepesi ya ujauzito. Mazoezi mepesi kama kutembea, kuogelea au yoga ya wajawazito husaidia kuongeza nguvu na mzunguko wa damu kwenye nyonga. Husaidia misuli kuwa imara lakini laini kwa ajili ya kujifungua. Epuka mazoezi mazito ambayo yanaweza yakahatarisha ujauzito. Sita, ni uamuzi wa nafasi ya kujifungua. Nafasi kama vile kuchuchumaa au kulala ubavu zinaweza kupunguza presha kubwa ya moja kwa moja kwenye msamba. Mkao wa mgongo moja kwa moja mara nyingi huongeza shinikizo kwenye perineum. Hivyo, hakikisha unafuata maelekezo ya muuguzi ili kupunguza hatari ya kuchanika msamba. Saba ni msaada wakati wa kusukuma. Kusukuma taratibu na kwa utaratibu kunapunguza uwezekano wa kuchanika msamba. Sikiliza maelekezo ya mkunga au daktari wakati wa kujifungua. Usifanye chochote kile bila kupata maelekezo kutoka kwa daktari au mkunga. Kuepuka kusukuma mapema kabla ya mlango wa kizazi kufunguka, yani cervix kufunguka kikamilifu. Hivyo, fuata maelekezo ya muuguzi au daktari pindi ambapo unajifungua. Nane ni maji ya moto wakati wa kujifungua. Muuguzi anaweza kutumia kitambaa cha maji ya moto kilicholowekwa majini, kinaweza kuwekwa kwenye msamba wakati wa kutoa mtoto ili kupunguza ukali wa kuchanika. Lakini pia unaweza ukatumia water base ili kupunguza hatari ya kuchanika.
Kwa kuanza na maandalizi ya mapema wakati wa ujauzito kupitia mazoezi, lishe bora na mbinu za kuongeza unyumbufu wa msamba, unaweza kupunguza hatari ya kuchanika msamba. Pia, msaada sahihi wakati wa kujifungua ni muhimu ili kulinda afya ya mama baada ya kujifungua. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba. Niandikia kwenye comment section ni jambo gani ambalo umejifunza siku ya leo au ungependa kujifunza siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kwenye chaneli hii, hakikisha una subscribe ili uwe unapata maudhui yetu mara kwa mara. Nikutakia siku njema na Mungu